Wananchi, ardhi iliyopimwa inapanda thamani. Nyumba yako leo hii unaweza kwenda benki ukaikopea mkopo, kweli au si kweli? Ukipata hati, si ndio? Sasa ni aibu kuona ardhi zimepimwa alafu nyumba tunazoishi hazifanani na ardhi zilizopima. Sawa ndugu zangu, nilisema na niliwahi sema na zile jambo hili nimelisema miaka miwili iliyopita. Naomba na leo nitoe msisitizo hapa. Swala zima la rangi za mabati, tulisema na tukakubaliana kwenye baraza la madiwani kwamba bati za Dodoma tumetengeneza clusters, tumetengeneza kila kata na rangi yake. Nzuguni mwitikio mdogo sana. Sasa jiulize maswali, ni viongozi au wananchi? Ni viongozi mnaotusaidia ngazi ya kata na mitaa au wananchi? Nendeni kata ya Ipagala, angalieni Ilazo. Ukisimama kule juu, tazama Ilazo na kupendeza. Tunashindwa nini Nzuguni sisi kwenye sura ya Dodoma? Lakini niwaambie ndugu wananchi, hii ni kwa mujibu wa sheria, sio maneno yangu. Kuna sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 8 ya mwaka 2007 ya mipango miji, inatoa mamlaka kwa mamlaka ya upangaji kuamua aina ya jengo, kuamua muonekano wa jengo. Kisoma ile sheria iko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kutekeleza sheria tu, sisemi jambo ambalo natunga mwenyewe kichwani. Tumeshapima, kampuni inataka kuchonga barabara na sisi barabara tunaleta barabara salami huko. Na niwaambie tu siri iliyopo, hii barabara ni changamoto kubwa sana, mnaiona hii? Hii ndio barabara kuu tunayotumia, lakini iko kwenye mpango. Tumezungumza na wenzetu wa TARURA na mheshimiwa mbunge, tumekubaliana sasa tunataka tuweke walau kwenda double surface dressing ipite lami hapo. Sasa unaleta lami, unakutana na bati jeupe hapo. Haileti nani? Najua kuna changamoto ya kipato kwa maisha yetu, lakini inawezekana. Tofauti ya bati ya rangi na bati nyeupe, ukienda dukani leo hii ni shilingi 1000, inategemea unanunua wapi, shilingi 1000. Lakini pima bati hii nikiweka na hii, hii inadumu zaidi. Niwaombe ndugu wananchi, Nzuguni na bati, angalia ile kituo cha mabasi cha kimataifa pale, ile stand inayojengwa, ile bus terminal inayojengwa pale Nzuguni, hiyo unayoiona hapo mbele yetu haipo Afrika Mashariki na Kati, haipo. Tumetembea miji mingi, nendeni wenzetu na karibu na nani hapa Nairobi, upate bus terminal namna hiyo ambayo kama uwanja wa ndege. Hii ipo wapi? Nzuguni C. Sasa jamani, kwa nini tusifanane fanane na kituo cha mabasi kile cha kimataifa? Inawezekana ndugu wananchi, penye nia pana njia, wahenga walisema, penye nia pana njia.
Mnamo tarehe 28 ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma walitupa kibali ambacho kilituruhusu kuanza zoezi hili la upimaji, upangaji na urasimishaji wa mtaa wa Nzuguni C. Kwenye mkataba tulikuwa na hatua 5 za utekelezaji wa mradi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni utambuzi wa maeneo ya wananchi wote wa Nzuguni. Hatua ya pili ilikuwa ni kuandaa ramani ya msingi au base map kwa ajili ya jinsi tulivyowatambua wananchi. Hatua ya tatu kwenye mkataba ilikuwa ni kuandaa ramani ya mipango miji. Hatua ya nne ilikuwa ni upimaji na hatua ya tano ni kufungua barabara kuu.
Mimi nikupongeza tu Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kazi uliyofanya. Umefanya kazi nzuri hasa Nzuguni, na nishukuru nikija ofisini kwako unanipa msaada, na uendelee kuishi hivyo, ndo taratibu. Sina cha kusema zaidi ya kusema asante sana.